Ya misikiti mitatu hiyo. Sasa watu wakajuziwa kufunga safari kwa sababu ya misikiti hiyo. Je, msikiti wa Madina likiweko na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye rumu ya Bibi Aisha, wafunga safari kwa nia ya lile kaburi au wafunga safari kwa nia ya hija kisha nia ya kaburi, kama vile jinsi wanavyodai? Safari nia yake ni ya hiyo hiyo misikiti, haiwekwi nia ya kwenda kulizuru kaburi la Mtume kabisa. Tusikilizeni wanavyoni vile jinsi wanavyozungumza na uelewa wao katika hii hadithi, na sisi tumefuata uelewa huu na hadithi ambazo mmezitegemea ili lipate kujuzu kwamba kwa safari uliyoifunga kwa sababu ya kaburi la Mtume. Tutaziangalia hizo hadithi zilivyo. Sikiliza wanavyoni wasema, haifai kufunga safari kwa sababu ya ziara ya makaburi kwenye kaburi lolote kati ya makaburi yanayoidai katika dunia. La mwisho ni hilo kaburi la Mtume. Hufai kufunga safari kwa sababu ya hilo kaburi. Twaib, kwa kuthubutu hadithi. Hadithi iliyothubutu ni ipi? Nitawasomeni. Kwanza sikiliza makusudio. Sema wal maksudu bihadha, makusudio ya hili la kutofaa kufunga safari kwa sababu ya kaburi, annahu la tushaddu rihalu illa ila ayi makanin fil ardi, haifungwi safari kwa sababu ya pahala popote katika ardhi, likasdi libadati bihadha shad, kwa kukusudia kuabudu kwenye kufunga kwako huku safari. Lianna alamkinata allati tukhassasu bishaddi rihal, kwa sababu sehemu zilizohusishwa watu kuzifungia safari, hiya almasajidu thalathatu faqat, ni misikiti mitatu peke yake. Wa maadaha, isiyokuwa hiyo misikiti, min alamkinati, kutokamana na sehemu, la tushaddu ilaiha rihal, hazifungiwi safari. Faqabru nabii sallallahu alaihi wasallam, kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu rihalu ilayhi, halifungiwi safari, watu kufunga safari kwa sababu ya kabri la Mtume. Wa innama tushaddu rihalu ila masjidihi, hufungwa safari kwa sababu ya msikiti wake. Fa idha wasala almasjida, mtu anapofika msikitini, fa inna rijala yusannu lahum ziyaratu qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, wanaume itakuwa yasunishwa ni suna kwao kulizuru kabri la Mtume. Sasa itakuwa mambo ni mepesi mno. Umeenda zako hija, ni hiyo hija safari yako, na misikiti ni hiyo mitatu, ndiyo nia yako. Kwenda msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiko ulikojuziwa kuifunga safari na watu kwenda, na kwa kuwa umeenda ndani ya msikiti wa Mtume na kaburi sasa liko hapo karibu, basi ikawa nsuna na wewe kufanyeje? Kulizuru lile kaburi, si kwa kuwa umesafiri kwa lengo la lile kaburi kabisa. Umesafiri lengo ni msikiti. Kwa kuwa na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam liko kwenye hiyo hiyo rumu ya Bibi Aisha, ni karibu na huo msikiti, fa ahlan wa sahla, ikawa ni suna kwako kuzuru. Kwa hivyo usichangaze ya kwamba iko safari ya kulizuru kaburi kwa sababu ya hadithi feki feki ambazo zinastadiliwa sana mbele ya umma la kujuzu hilo, na hizo hadithi zipokeeni, ndizo hizi. Riwaya ya Baihaqi na Tabrani an Ibn Umar, wal hadithu maudhu, hadithi yenyewe ni maudhu. Hadithi hii kuwa maudhu, alikachikiwa Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah kwamba kuwa hadithi hii ni maudhu, na ikazungumzwa na Al-Albani katika Dhaifu al-Jami'u as-Saghir wa ziyadatu safha 800, na Ibn Taymiyyah akaipitisha kwamba kuwa hii hadithi ni maudhu. Hadithi maudhu ni hadithi kuwekwa, ni mtu tu akaisinanga akaiwekea akambandika Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti nasema man hajja fazara qabri, yoyote mwenye kuhiji akalizuru na kabri langu, baada wafati, baada ya kufa kwangu, kana kaman zarani fi hayati, atakuwa kama aliyenizuru mimi katika uhai wangu. Hadithu maudhu.
Ni hadithi maudhu. Hadithi nyingine, man zarani ba'da mauti, mwenye kunizuru mimi baada ya kufa kwangu, fakaannama zarani fi hayati, kama alonizuru katika uhai wangu. Wa man mata bi ahdi lharamaini, na mwenye kufa kwa mmoja kati ya haram mbili, akafa Maka au akafa msikiti wa Madina, buitha min alaminina yauma alqiyama, atafufuliwa ni katika